Jambo wanafunzi.
Hatujambo.
Hali gani?
Njema.
Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kujifunza kuhusu mada mojawapo katika muhimu sana katika sarufi ya Kiswahili, na mada yenyewe tutaiona pale ubaoni. Mada yenyewe ni ipi?
Shamirisho.
Na kwa hivyo tutajifunza kuhusu shamirisho. Kwa hivyo pengine tunajiuliza shamirisho ni nini, sivyo?
Naam.
Wangapi wamewahi kusikia dhana yenyewe? Wangapi wamewahi kusikia? Kwa vile nyinyi ni wanafunzi wa kidato cha pili, natumai kwamba ni dhana ngeni sana, sio?
Naam.
Na ningependa kutanguliza kwamba shamirisho ni dhana ya sarufi katika Kiswahili. Na katika sentensi yoyote ile ya Kiswahili, unapotunga sentensi utahitaji kuwepo kwa kitenzi, utahitajika kuwepo na nomino vile vile na pengine maneno mengi mengine. Kwa mfano sasa tunaposema mama anakula, hapo tuna dhana ngapi?
Mbili.
Mama na anakula, ambapo mama ni nomino na anakula ni kitenzi.
Nomino. Kitenzi.
Lakini katika sentensi hiyo hatuna nomino ambayo inapokea kitenzi. Ipo kweli? Haipo. Kwa hivyo siku ya leo tunajifunza kuhusu shamirisho, na ningependa kwanza tuelewe maana ya shamirisho. Kwa hivyo nini maana ya shamirisho? Shamirisho ni dhana ya kisarufi inayorejelea nomino inayotumiwa kwenye sentensi yenye kitenzi elekezi. Kitenzi elekezi. Manake kama tulivyofunza ni kwamba kuna vitenzi vya aina mbili. Kuna kitenzi kinachochukua yambwa au kinachochukua shamirisho, kisha kuna kitenzi kingine ambacho hakiwezi kuchukua kipokezi cha kitendo yake, hakiwezi kuchukua shamirisho. Kwa hivyo siku ya leo tunajikita katika vitenzi ambavyo vinachukua yambwa au vinachukua shamirisho. Kwa hivyo tumepata maana kwamba shamirisho ni dhana ya kisarufi inayorejelea nomino inayotumiwa kwenye sentensi na sentensi yenyewe iwe ina kitenzi elekezi. Tunaelewa? Naam. Kisha ningependa kupambanua kwa nia ya wanafunzi ambao wengi sana kukanganya. Kuna dhana nyingine ambayo inahusika sana katika sentensi yenye shamirisho. Kwa hivyo tanbihi, shamirisho ni tofauti na nini? Ni tofauti na kiima. Kwa kuwa kiima huhusika katika kutenda kitendo, huhusika katika kutenda kitendo, ilhali shamirisho ndiyo hupokea kitendo chenyewe. Kwa hivyo wanafunzi wengi sana hukanganya shamirisho na kiima, lakini siku ya leo nitatarajia kufikia mwisho wa kipindi tutaelewa dhana ya shamirisho, aina mbalimbali za shamirisho, pamoja na kupambanua shamirisho na kiima. Manake tumesema kwamba kiima huhusika katika kutenda kitendo wala si kupokea kitendo. Shamirisho nayo hupokea kitendo. Na somo la leo tunajifunza kuhusu nomino ambayo inapokea kitendo. Naam. Kisha ningependa sasa tuweze kufafanua jambo kwamba shamirisho huweza kupokea kitendo moja kwa moja.
Shamirisho huweza kupokea kitendo moja kwa moja, na shamirisho ambayo inapokea kitendo moja kwa moja huishia kuitwa shamirisho kipozi. Huishia kuitwa shamirisho kipozi. Kisha shamirisho huweza kufaidika kutokana na kitendo cha kiima. Shamirisho huweza kufaidika kutokana na kitendo cha kiima. Hii shamirisho huitwa shamirisho kitondo. Huitwa shamirisho kitondo. Kwa upande mwingine, tuna aina nyingine ya shamirisho, na hii ni shamirisho au ni nomino ambayo inafanikisha au kuwezesha kitendo. Huweza kutumiwa kufanikisha kitendo, na nomino yote ambayo inatumiwa kufanikisha kitendo huitwa shamirisho ala. Na shamirisho ala tunasema pia huitwa kitumizi, pia huitwa kitumizi. Tunaelewa? Naweza pata kifutio? Na inapotafutwa pia huitwa nini? Huitwa kitumizi. Na kwa hivyo tunapoangalia hizi sentensi tatu, natumai kwamba mnaweza kung'amua kwamba kuna aina tatu za shamirisho. Ya kwanza ni shamirisho kipozi, ya pili shamirisho na ya tatu
Kitondo. Shamirisho ala.
vizuri, ambayo pia huitwa nini?
Kitumizi.
Kitumizi. Vizuri sana. Naam, kwa hivyo nitakwenda moja kwa moja kuonyesha mifano katika sentensi. Mifano katika sentensi. Naam, mifano katika sentensi. Kwa hivyo katika sentensi zitakazofuata tutaweza kutambua kwanza kiima, kisha tuweze kutambua aina mbalimbali za shamirisho, halafu tuweze kupambanua au kuainisha shamirisho zenyewe katika sentensi. Kwa hivyo sentensi ya kwanza tutasema mama anapika. Ningependa tusome sentensi samahani, mama anapika chakula. Ningependa tusome sentensi yenyewe kwa pamoja, sote kwa pamoja. Sentensi ni
Mama anapika chakula.
naam. Katika hii sentensi, hebu jiulize, ni nomino zipi unazoziona pale? Kwanza, kuna nomino gani?
Mama. Mama.
Ni nomino, sio? Je, kuna nomino nyingine?
Na.
Ipi?
Chakula.
Vizuri, hii ni nomino pia. Kwa hivyo mama ni nomino ndio, na chakula ni nomino, lakini katika nomino hizo mbili, moja inahusika katika kutenda kitendo na nomino nyingine inapokea kitendo. Je, ni nomino ipi inahusika katika kutenda kitendo?
Mama.
Mama. Na tukirejea hapa, tusome kauli hii kwa pamoja.
Samaki.
Shamirisho ni tofauti na kiima kwa kuwa kiima huhusika katika kutenda kitendo ilhali shamirisho ndiyo hupokea kitendo chenyewe.
Naam. Sasa nauliza swali. Je, nomino ipi kati ya hizo nomino mbili ndiyo imehusika katika kutenda kitendo?
Mama.
Mama. Kwa hivyo tutalipa jina lipi? Nomino ambayo inahusika katika kutenda kitendo. Nomino ambayo inahusika katika kutenda kitendo. Tumelipa jina lipi?
Kiima.
Vizuri. Linaitwa nini?
Kiima.
Kiima. Kwa hivyo mama basi atakuwa ni kiima. Tuchunguze sentensi yenyewe tena. Mama anapika chakula. Kwa hivyo utajiuliza mama anapika ni nini? Mama anapopika, ni nomino ipi inapokea kitendo moja kwa moja?
Chakula.
Chakula. Kwa hivyo chakula ni shamirisho ipi? Shamirisho inapokea kitendo moja kwa moja. Tumelitaja hapa kwamba shamirisho huweza kupokea kitendo moja kwa moja. Linaitwa shamirisho?
Kipozi.
Shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi. Kwa hivyo pale katika sentensi hii tumeweza kutambua kwamba nomino ambayo inahusika katika kutenda haiwezi kuwa shamirisho, bali huitwa tunaiweka kando kwa sababu tunajikita katika shamirisho. Ila tu ni bora kwamba tupambanue na tuweze kujua kwamba nomino inayotenda kitendo huitwa kiima, na wakati unapochunguza shamirisho tunaiweka kando. Tuko pamoja? Naam. Kisha tukaweza kutambua kwamba hii nomino hapa chakula, iwapo mama anapika, kungekuwa na uwezo wa chakula kuzungumza na kusema mama unanipika, chakula kingeweza kusema nini? Mama unanipika, kwa sababu ndio inapokea kitendo moja kwa moja. Kwa hivyo nomino chakula ni shamirisho kipozi, inapokea kitendo moja kwa moja. Na tukiangalia pia kitenzi hapa, tunaona kitenzi chenyewe ni kitenzi elekezi. Nini maana ya kitenzi elekezi? Kitenzi elekezi ni aina ya kitenzi ambayo tendo lake linadhihirika wazi moja kwa moja, kiasi kwamba unaweza kumshuhudia mtu akitenda kitendo chenyewe. Na kitenzi elekezi vile vile hufuatwa na yambwa. Kitenzi elekezi huweza kubali kuchukua yambwa. Yambwa ni shamirisho. Tunakubaliana? Ndio. Kwa hivyo kitenzi hiki unaweza kusema tu mama anapika, ndio, lakini mtu anaweza kuuliza mama anapika nini? Chakula. Kwa hivyo inachukua yambwa, inachukua nomino ambayo inapokea kitendo. Naam. Sentensi ya pili. Sentensi ya pili, mama anampikia mtoto chakula. Mama anampikia mtoto chakula. Naam, tunaposema mama anampikia mtoto chakula, je, tunaweza sasa kutambua kiima? Wapi kiima?
Mama.
Wapi kiima? Mama. Anapokea kitendo ama anatenda kitendo?
Anatenda kitendo.
Kwa hivyo ni kiima. Na kwa vile tunashughulikia shamirisho tutaiweka kando. Naam, je, wapi nomino nyingine katika hii sentensi?
Mtoto.
Ya kwanza ni mtoto.
Mtoto.
Na ya pili Chakula vile vile ni nomino.
Chakula.
Kati ya neno au nomino mtoto na chakula, je, nomino ipi inapokea kitendo kupika moja kwa moja? Tupate mmoja wetu atuambie. Ni nomino ipi kati ya mtoto na chakula ndio inapokea kitendo cha kupika moja kwa moja, na ni kitendo kinachotendwa na kiima? Ndio, Nyaboko? Mtoto. Mtoto umejaribu? Nani mwingine atajaribu? Aha, Shalodi? Chakula. Amepata? Kwa nini unasema chakula ndio inapokea kitendo moja kwa moja? Mama anapopika, unapomwona mama akipika, Ni nini anachopika? Kwa hivyo chakula kinapokea kitendo cha kiima moja kwa moja. Kwa hivyo chakula itakuwa basi ni shamirisho ipi?
Kibozi.
Itakuwa ni shamirisho ipi?
Kibozi.
Kipozi, kwa sababu kinapokea kitendo moja kwa moja. Kuna nomino nyingine katika hii sentensi. Nomino ipi? Nomino ipi? Mbali na chakula na mbali na mama, maanake mama tulisema kwamba ni nini? Ni kiima.
Kiima.
Kuna nomino nyingine katika hii sentensi?
Na.
Ndiyo, ipi? Mtoto, bila shaka, sio? Je, tunaweza kusema kwamba mtoto ni nomino ambayo inafaidika kutokana na kitendo cha kiima? Kiangalia hii sentensi, kuna uwezekano kwamba mtoto anafaidika kutokana na kitendo cha mama kupika. Mama anapopika, ni nomino ipi itafaidi kile kitendo? Ni nomino ipi itafaidika kutokana na kile kitendo? Ni mtoto, sio? Lakini ukiangalia tunaweza kusema mama anapika mtoto? Haiwezekani, sio? Lakini mama anapika chakula na hicho chakula ni mtoto atakifanya nini? Atakila. Kwa hivyo mtoto ni nomino inayofaidika kutokana na kitendo cha kiima. Na kwa vile inafaidika kutokana na kitendo cha kiima, tutaita nomino yenyewe shamirisho gani? Shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo. Tuko pamoja? Tunaweza kupata mfano zaidi katika sentensi kutoka kwa wanafunzi. Amefanya baba anapopata kwamba kuna mtoto yuko katika chuo kikuu na anataka kuwasiliana naye, atafanya nini? Atafanya nini? Anampigia nini?
Simu.
Atampiga simu ama anampigia simu? Lakini anapompigia simu anafanyia nini simu? Haya, nipe sentensi yenyewe. Baba amempigia nani? Aha. Amempigia nani simu? Mwanawe au msichana?
Mwanawe.
Haya, huyo mwana tunamuita Katana, sio? Baba amempigia Katana simu. Je, unaweza kupambanua nomino katika hiyo sentensi? Ya kwanza, ya pili na ya tatu?
Baba. Simu.
Ndiyo, nitapiga mstari. Baba amempigia Katana simu. Baba basi ni uaminifu wake ni nini? Baba ni kiima. Vizuri, baba ni kiima. Na je, Katana na simu, ipi inapokea kitendo moja kwa moja? Ndio? Ni simu, sio? Kwa sababu utasema baba amepiga simu, anachukua simu, anapiga. Baba amepiga simu, lakini baba anapopiga simu, nani atafaidika? Ni nomino gani inafaidi hicho kitendo cha kupigiwa simu? Katana. Kwa hivyo simu basi ni shamirisho ipi inayopokea kitendo moja kwa moja? Ndio? Shamirisho ipi?
Kibozi.
Shamirisho kipozi. Shamirisho kipozi. Kisha tuna Katana. Katana basi atachukua uamilifu wa kuwa kitondo tu. Vizuri, itakuwa ni shamirisho kitondo. Shamirisho kitondo, sivyo? Naam, tupate sentensi nyingine. Tupate sentensi nyingine. Mama anampikia mtoto chakula kwa sufuria. Mama Anampikia mtoto chakula kwa sufuria. Ningependa tusome sentensi sote pamoja.
Mama anampikia mtoto chakula kwa sufuria.
Ndiyo. Naam. Ni nomino ipi ambayo inahusika katika kutenda kitendo? Uamilifu wake ni kwa kutenda. Ni mama. Kwa hivyo mama ni vizuri sana.
Kiima.
Hatua ya kwanza katika kuzipambanua nomino ni kwa kutambua nomino ambayo ni kiima ili uweze kuitenga na nomino zinazopokea kitendo. Naam, nomino nyingine ambazo zimesalia ni zipi? Ya kwanza mtoto, ya pili kisha sufuria.
Mtoto. Chakula. Sufuria.
Vizuri sana. Naam, chunguza nomino zenyewe. Ipo nomino ambayo inapokea kitendo moja kwa moja katika hii sentensi? Kitendo chenyewe ni kipi kwanza? Kitendo ni Naam, kama iwapo ni kupika, ni nomino ipi inapokea kitendo moja kwa moja?
Kupika. Chakula.
Chakula. Kwa hivyo ni shamirisho gani?
Kipozi.
Shamirisho kipozi. Kisha mtoto ndiye nomino inayofaidika kutokana na kitendo cha kiima. Kwa hivyo ni shamirisho gani?
Shamirisho kitondo. Kitondo.
Vizuri, shamirisho kitondo. Kisha tunapata mama, samahani, sufuria. Sufuria pia vile vile ni nomino, sio? Na ni nomino ambayo inafanya kazi gani? Je, inafaidika kutokana na kitendo? Je, inapokea kitendo moja kwa moja?
Shamirisho ala.
Ndio nauliza swali sasa. Je, inafaidika kutokana na kitendo? La, sio? Inapokea kitendo moja kwa moja. Kwa hivyo nini uamilifu wa sufuria hapa? Sufuria ni shamirisho ambayo huweza kufanya nini?
Kutumiwa kufanikisha kitendo.
Huweza kutumiwa
Kufanikisha kitendo.
vizuri sana. Huweza kutumiwa kufanikisha kitendo. Kitendo kipi kimefanikishwa hapa? Kufanya nini? Chakula au kupika?
Kupika.
Kupika ndicho kitendo, sio? Kwa hivyo kwa kutumia sufuria, kitendo cha kupika kimeweza kufanikiwa. Kwa hivyo hii shamirisho huitwa shamirisho ala, au ukitaka unaweza tu kuiita kitumizi. Tunaelewa? Ndiposa nikakumbuka kurejeshwa kwenye sentensi ile, baba amemkatia mwanawe mua kwa upanga. Na nitaandika sentensi yenyewe. Baba amemkatia mwanawe mua, iwe ni kwa kisu. Kwa kisu. Tambua kisha ufafanue aina mbalimbali za shamirisho katika sentensi hiyo pamoja na kiima. Tambua na ueleze aina mbalimbali za shamirisho katika hiyo sentensi.
Kwa upande ule safi, sarufi, kitendo au kitenzi? Bado nitakueleza. Nani Rebecca amepata nini? Kwa hivyo ni shamirisho gani? Kwa hivyo ni shamirisho gani? Wote wa kitondo, kitondo au kipozi tunarekebisha. Vyema. Navyotazama kazi zenu nabaini kwamba mmeelewa. Hatusemi shamirisho kipozi, tunasema shamirisho ala au tunasema kitenzi tu bila shamirisho. Sawa? Ndio. Vyema kabisa. Ndio. Samahani. Vyema, vyema, vyema. Wengi wenu mmeweza kuelewa dhana yenyewe. Kitondo si kitendo, kipozi na ala. Sawa sawa. Kitondo, kipozi, sio kikonzi. Kipozi na ala. Hebu andika sentensi nikupe rekebisha. Sahihisha. Vizuri, vizuri. Vyema, vyema kabisa. Hakikisha umetonesha i, kisha tia kikia kwenye u kama ilivyo ada. Somo la Kiswahili. Tonesha i, kikia kwa u. Kipozi wala sio kikonzi, sio kipozi. Vyema, vyema sana. Asante. Nahisi kwamba mmeelewa. Je, mmeelewa dhana ya shamirisho? Shamirisho kipozi inapokea kitendo, kisha shamirisho nyingine, shamirisho aha, nayo inapokea kitendo moja kwa moja. Inafanya nini?
Kutokana na kitendo cha
Kufaidika kutokana na kitendo cha kiima. Kisha shamirisho ala
Kuweza
huweza kutumiwa kufanikisha nini? Au huwezesha kitendo kutendeka, sivyo? Ningependa mmoja wenu anitungie sentensi yenye shamirisho hizo tatu. Tuna Frida hapo. Nataka Frida atutungie sentensi yenye shamirisho tatu tofauti na akizingatia shamirisho kipozi, shamirisho kitondo na shamirisho ala, sio? Naam, Frida.
Mama alisafiri kwenda Mombasa kwa basi.
Je, amepata? Tutaiandika sentensi yake. Amesema nini? Mama alisafiri kwenda Mombasa.
Kwa basi.
Tuna shamirisho, kisha tuna shamirisho, ila pengine tungerekebisha, tulisema alienda, sio? Sivyo? Alienda Mombasa kwa basi au alizuru Mombasa kwa basi. Kuna shamirisho moja tumeiacha pale, hebu turekebishe tena. Babu anapokuwa nyumbani au baba anapokuwa nyumbani hulima shamba? Hulima shamba? Babu au baba, hata baba yako, mama yako, kaka yako, mjomba hulima shamba? Ndiyo, sio? Anapolima shamba Kila mara shamba ni lake? Wakati mwingine shamba si lake, sio? Na je, anapolima hutumia nini kulima shamba? Tunga sentensi kwa kutumia hivyo vidokezo ambavyo nimekupa. Tunge sentensi vile vile, ndio?
Babu alitengeneza mpini kwa upanga.
Alitengeneza mpini kwa upanga. Sentensi sahihi ndio, ila shamirisho moja pia imeachwa, sio? Tumeacha shamirisho gani? Kitondo. Sahihi. Alitengeneza panga kwa mpini ama mpini kwa upanga?
Mpini kwa upanga.
Mpini kwa upanga. Tuelewa mpini ni nini, sio? Sehemu ya mti ambao huwa unawekwa au unatiwa kwenye shoka au jembe. Kwa hivyo baba alitengeneza mpini kwa upanga. Sahihi. Mwingine pia ajaribu. Haya, tunarejea pia. Haya, tumepata Shalodi. Shalodi hapa mbele.
Anamsomea mwanafunzi kemia kwa kitabu.
Rudia tena.
Mwalimu anamsomea mwanafunzi kemia kwa kitabu.
Mwalimu anamsomea mwanafunzi kemia kwa kitabu. Je, amepata? Amepata? Ina shamirisho ngapi? Haya. Mwalimu ni kiima, sio? Anamsomea nani? Kwa hivyo mwanafunzi atakuwa ni shamirisho ipi? Kitondo au kipozi? Kitondo, sio? Mwalimu anamsomea mwanafunzi, mwanafunzi ndiye anafaidika, sio? Ni nomino ambayo inafaidika kutokana na kitendo cha kiima. Anamsomea mwanafunzi kemia. Kwa hivyo mwalimu anasoma nini? Mwalimu anasoma nini?
Kemia.
Na anamsomea nani?
Mwanafunzi.
Mwanafunzi ni shamirisho kitondo, nacho kemia ni? Kemia ni shamirisho kipozi. Vyema, tumpigie makofi. Naam, asante sana Shalodi. Kwa hivyo naweza kusema kwamba nimefurahi kuona kwamba wengi wenu mmeweza kuelewa dhana hii ya shamirisho, na natumai kwamba tutakapojipata katika somo litakalofuata tutaweza kupambanua jinsi ambavyo unaweza kubainisha shamirisho pia ukiongeza vivumishi baada ya shamirisho au baada ya nomino. Ukija sentensi ambayo ina kivumishi baada ya nomino, je, tutaipambanua vipi? Asanteni sana.